Kuokoa wewe na watu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua familia inaweza ikawa nzuri, ina amani, ina furaha, lakini kifo kikaingia kikamchukua baba au mama, familia ikaanza kuparaganyika, biashara zikaanza kuharibika, mambo yakaanza kuwa machungu.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watoto ambao wakizaliwa kwenye familia, ndoa lazima ivunjike, yaani huwezi ukaikwepa, labda Mungu aingilie kati.
Ndio. Amen. Yes.
Kuna watoto wakizaliwa kwenye familia, lazima maskini uingie, hiyo huwezi ukaikwepa, labda Mungu aingilie kati.
Ndio.
Neema ya Mungu tu.
Ndio.
Halo.
Amen.
Yaani siku ambayo Yesu Kristo amezaliwa kwa mzee Yusufu, ndio sikio Yusufu alikimbia nchi.
Yes.
Kumbuka alikuwa fundi seremala, ana vitanda vya watu, makabati ya watu, sofa za watu.
Amen. Ndio. Yes.
Alafu malaika anamtokea usiku anamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake wakimbize Misri.
Ndio. Amen.
Alafu katoa anaongea mpi nauli.
Yes.
Sio anachukua, anafungua pochi kwa machukua hapa nauli utatumia hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Je, wewe ndio umempelekea fundi kama huyu? Waza Yusufu alitukanwa mara ngapi? Tapeli huyo kasepa na hela zetu.
Ndio.
Kumbe hamna.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ninachokimaanisha hivi, lazima uiombee familia yako wakati wote.
Ndio. Yes.
Familia yako inakuangalia wewe.
Amen.
Yaani wewe ndio jemedari wa familia.
Yes.
Kumbuka injinia mmoja amenitumia message. Mtu wa Mungu Eliya, nimekukumbuka baba. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Nikamwambia karibu, njoo kanisani.
Ndio.
Akaniambia baba, nipo mbali hapa, ila nakuamini wewe jemedari wangu, yote nitashinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua hata Daudi alikuwa jemedari ya wale watu 400. Kwa hiyo wewe hapo unayetazama ni jemedari ya familia yako.
Yes.
Yaani wewe ndio jemedari.
Amen. Amen.
Wewe usianze kupiga hesabu hii kwenye pochi na shilingi ngapi.
Ndio.
Usianze kujiangalia hivi ninamiliki nini.
Yes.
Maadamu una afya.
Amen.
Hebu simama juu kidogo, ruke ruke.
Yes. Hallelujah.
Simama juu kidogo, ruka ruka hivi kidogo.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Simama ruka ruka kidogo, kwa sababu kuna watu kule wamelazwa kule Muhimbili, kuna watu wamelazwa kule KCMC Moshi, kuna watu wamelazwa kule Bugando.
Amen.
Wewe ni nani?
Amen.
Mungu akupe uzima. Yesu, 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 Yesu huyo katoka mbinguni na majibu yetu. Yesu huyo katoka mbinguni na majibu yako. Yesu huyo katoka mbinguni na uzima wetu. Yesu huyo katoka mbinguni na utajiri wetu.
Yesu huyo. Yes. Hallelujah.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tukae.
Amen.
Nisomea Wakorintho wa pili sura ya 8, Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Wakorintho
Wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana tunaposema Yesu katoka mbinguni na utajiri wetu, watu watanielewa.
na wanasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu, neema ndio umejua neema
Ehe. Maana umejua nini? Neema. Mwambie mwenzako umejua neema. Maana umejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili ya kwetu sisi, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba sisi tupate kuwa.
ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri. Matajiri, tajiri, tajiri.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tajiri.
Amen.
Hebu kaa vizuri.
Amen. Amen.
Mtu asikubane bana, kama mnabanana msiviti hivi hapo.
Yes.
Kaa vizuri, jiachie kabisa.
Amen.
Hata hela waga zinaenda kwa mwenye hela.
Yes.
Wewe unaona kabisa kwamba maskini hata marafiki zake wanamkimbia.
Ndio.
Halo.
Amen.
Tajiri.
Amen.
Tajiri.
Amen.
Huo tajiri sio nimekupa mimi, ni Yesu ameshakupa.
Yes.
Shetani walikuwa wameshauficha.
Ndio.
Sasa mimi naufukua.
Amen.
Mimi nakurudishia utajiri wako.
Amen.
Yaani wewe ni nani?
Tajiri.
Wewe ni nani?
Tajiri.
Wewe weka mkono wako kwa kifuani.
Yes.
Sema moyo wangu utake usitake, mimi ni tajiri.
Moyo wangu utake usitake, mimi ni tajiri.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Nyosha mkono wako hivi. Sema mazingira.
Mazingira.
Nadhani mnanisikia.
Nadhani mnanisikia.
Sitawaangalia nyie tena.
Sitawaangalia nyie tena.
Ninamwangalia Yesu Kristo aliyechukua umasikini wangu akanipa utajiri wake.
Ninamwangalia Yesu Kristo aliyechukua umasikini wangu akanipa utajiri wake.
Kwa hiyo ninatamka mbinguni, duniani na chini ya ardhi, mimi ni tajiri wa pesa, wa vitu vya thamani, wa madini.
Kwa hiyo ninatamka mbinguni, duniani na chini ya ardhi, mimi ni tajiri wa pesa, wa vitu vya thamani, wa madini.
Pengine siutaje wewe, sisi unavijua.
Amen, amen. Amen, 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 amen.
Ndio, tajiri wa hela, tajiri wa hela, tajiri wa watu, tajiri wa vitu vya thamani, tajiri wa madini.
Amen. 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 Amen.
Ndio, vingine taja vya kwako unavijua wewe.
Ndio. Amen.
Chapie Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Msoma anzia mstari wa 9.
Maana mmeijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake yeye.
Wewe ni nani?
Tajiri.
Wewe ni nani?
Tajiri
Hiyo ndio neema ya Mungu. Hiyo ndio neema Pokea neema kuwa tajiri.
ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu anachukia sana umasikini.
Ndio.
Ndio maana aliamua kuchukua yeye umasikini.
Ndio.
Hakuwa na manguo mengi, alikuwa na vazi moja tu.
Ndio.
Ndio maana aliligombania vazi moja tu ili wewe uvae.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako, hali hivyo unavyoniona, sijavunja kabati bado,
Yaani hivyo unavyoniona, sijavunja kabati bado,
maana ndio nimeliagiza.
maana ndo nimeliagiza.
Pokea upako,
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
upako wa kuvaa, upako wa kula vyakula vizuri.
Yes. Amen. Amen.
Mwaka mzima 2025 Mungu akupe chakula kizuri, chakula kinono kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Unasikiaga tu habari za mboga saba, na pokea upako wa mboga saba kwa jina la Yesu.
Yes.
Ndio, Mungu akupe neema kuweka geti nyumbani kwako, ili watoto wako waitwe watoto wa geti kali.
Amen. Yes.
Jina la Yesu.
Amen.
Usianze kuwaza kwamba itakuwaje mimi nimepanga. Wewe sikia nikwambie, Mungu atakupa hela ya hata kama ni nyumba ya kupanga, utapanga nyumba yenye geti kubwa zuri. Halo. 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 Tajiri. Shetani ni mwizi. Ameiba utajiri wako. Akupeleka pale kwenye zile baa.
Ndio.
Yaani ukipita kabisa pale unaona hii ni gari langu limepaki hapa kabisa hivi. Yaani wewe soda unakunywa wiki mpaka wiki. Yaani shetani alivyo mbaya sasa.
Yes. Ndio.
Akiona hata soda unakunywa 3 kwa wiki, anaenda anakuwekea anakupeleka kwa daktari, daktari anakuambia usikunywa soda mbona una kisukari.
Ndio.
Toka.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani hataki unywe chochote kizuri.
Ndio.
Ukiona unaweza kula vizuri, unaweza kula vizuri, anakupeleka kwa daktari unasikia vidonda vya tumbo. Toka.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako wa kula vizuri.
Napokea kwa jina la Yesu.
Alafu wewe ambao ulaji si maharage si dagaa. Wewe nenda ukale. Nenda ukale ukiumwa uje unidai mimi hapa hivi. Umenisikia?
Amen.
Wewe ambao unasema hujui soda sio tu na kisukari, nenda ukanywe. Umenisikia?
Amen.
Huo ni ujanja tu wa shetani huo.
Yes.
Mimi nishangae kwa namwambia mtu ni bubu kabisa, lakini akilipuka anaongea.
Ndio.
Hivi inakuwaje? Halo.
Amen.
Yaani ni bubu, lakini akilipuka anaongea.
Ndio.
Tuna sauti yake, sisi ndio tunaitumia huku kuzimu. Duniani ni bubu, lakini kuzimu anaongea vizuri na story anapiga.
Amen. Yes.
Halo.
Amen.
Yaani wewe duniani unywe soda, ukilala unaota unakunywa soda, unajiuliza soda inakuwaje hii?
Ndio.
Ule vyakula, ukilala unaota unakula, hii inakuwaje hii? Mwambie shetani naijua hiyo.
Naijua hiyo.
Hiyo ni pigi hiyo, naijua.
Amen. Amen.
Unashangaa vyakula vyote vizuri wamepewa wauni.
Yes.
Wewe sasa wewe ni mtakatifu, pombe unywi, sigara uvuti, ndio umepewa vitu vibaya, yani unakula yani vyakula ambavyo 2025 ni mwaka wako.
Amen.
2025 ni mwaka wako.
Amen.
2025 ni mwaka wako.
Yes.
Yaani leo nyie wote mliokuja huko, hamjalishi mpo wangapi, taingia huko ofisini kwangu kukanyaga red carpet.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hata kama ni kwa dakika lazima uje ukanyaga red carpet na wewe.
Amen. Moja. Amen.
So umeshaona tu marais ndio anatembea kwenye red carpet.
Ndio.
Unaweza kujiuliza maswali, jamani, mimi naonaga tu kwenye video. Leo live na wewe kwako.
Amen.
Leo nini?
Live.
Kwa nani?
Kwangu.
Hey, naona kanyaga na wewe leo.
Yes.
Halo?
Amen.
Upako wa kifalme huo.
Amen.
Upako wa kifalme.
Amen.
Upako wa kifalme.
Amen.
Upako wa kifalme.
Amen.
Upako wa kifalme.
Ndio.
Upako wa neema na rehema.
Yes.
Upako wa kwa neema na rehema.
Amen.
Upako kwa neema na rehema.
Ndio.
Upako kwa neema na rehema.
Amen.
Upako.
Yes.
Hello.
Amen.
Utaingia kukanyaga nini?
Red carpet.
Hiyo ni kwa ajili ya nani?
Kwangu.
Kwa ajili ya nani?
Ya kwangu.
Ndio.
Amen.
Sio unalala unaota tu unatembea mapolini, unakimbizwa, hiyo ufikaji tu mara umeenda shuleni. Yaani mashetani anakutanisha katika ulimwengu wa roho ndoto. Wewe umetangishwa tangishwa, unaweza kujiuliza, mimi nimeshamaliza shule miaka 10 iliyopita, mbona darasani tena? Masuala gani haya kama nimemaliza ile shule? Naota nafanya mtihani au lini kazi nitapata?
Ndio. Amen.
Wewe unayetazama wewe, leo ni siku yako.
Ndio. Amen.
Leo ni siku yako.
Amen.
2025 ni mwaka wa nini?
Pesa.
Ni mwaka wa nini?
Pesa.
Ni mwaka wa nini?
Pesa.
Pesa hizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliovaa nyeupe walipungia, nyingine tuongea kwenye simu.
Amen.
Tulitangaza jamani, watu wavae nini? Tulisema. Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe ulikuwa wapi?
Wewe ulikuwa wapi?
Amekujibuje? Eh? Hivi nyinyi vijana mlikuwa wapi?
Mimi sikuwepo.
Eh? Jamani, hata ambao una vazi jeupe, hakikisha kwenye nguo zako vazi jeupe unakuwa nalo.
Amen.
Umenisikia mtumishi wa Mungu?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Vazi jeupe ni ishara ya utajiri.
Yes.
Ni ishara usafi na utakatifu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mimi nina rangi zangu ambazo nazipenda.
Yes.
Huwezi ukaikosa zambarau.
Ndio.
Kwa sababu ni rangi ya upatanisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni rangi ya makuhani.
Amen.
Utaona hata kwa juu ipo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyeupe yani ndio ninazo kama zote.
Ndio.
Naweza nikaamua ukahisi sijabadilisha, kumbe nimebadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivyo maruni ndio kama zote.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi kuna rangi mfano kama blue, hiyo huwezi ukalikosa nayo.
Yes.
Najua kabisa leo nikivaa blue leo ni siku ya kupokea majibu yangu leo jamani.
Ndio.
Neema ya kupokea majibu jamani.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa wewe ambaye leo upo, Jumapili utavaa nguo nyeupe. Jumapili utavaa nguo nini?
Okay.
Kama una vazi basi utakuwa na kitambaa. Katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vazi jeupe lina maana kubwa sana.
Yes. Kubwa. Ndio.
Kisha nikaona bibi harusi
Yes.
amevikwa vazi jeupe.
Ndio.
Kisha nikaona wale watu walikuwa wamechinjwa wamewekwa kwenye madhabahu, wakapewa nguo ndefu nyeupe, wakaanza kuimba wimbo wa Mwana-Kondoo.
Vazi jeupe. Kisha nikaona farasi mweupe na yeye aliyempanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amevikwa vazi jeupe limechovywa katika damu, hali nyekundu.
Yes. Ndio. Amen.
Nisikia mtu mmoja anasema red carpet huwa ni mazulia ya Freemason. Ndio maana utaona dunia yote matajiri wote. Nikamwambia wewe hizo ni njaa, nenda ukale. Unajua njaa zinaweza kukupeleka kubaya, unajua? Njaa mbaya. Njaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa mbaya sana.
Ndio.
Mimi nilikuwaga na kula. Unajua kula?
Amen.
Nilikuwaga na kula.
Yes.
Siku moja nikampata mtu mmoja. Anakula chakula kidogo tu, ametokea dau. Kaambia huna tumbo.
Ndio.
Anashazoea kula kidogo.
Yes.
Ndugu, wewe kama unakula sana huko kanda ya Ziwa, njoo kudaa hivi umalizi.
Ndio.
Huku matumbo yamebanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi huku matumbo yamebanana.
Ndio.
Hii ni neema isee.
Amen.
Unajua ni neema? Hadi kuna mtu usikii njaa.
Amen.
Usikii njaa. Hata chakula kipo huko usikii njaa.
Yes.
Ngoja ukose hela.
Ndio.
Hadi utakuja tu usikie. Ujala. Unageuka nyuma, nani kaniambia sijala? Hapo za chips walikuwa wana adabu. Wanachukua mafuta wananyunyiza pale, ukipita ile harufu inakupitisha.
Ndio.
Unasikia vinanukia kuku kuku hizi. Lakini ukisha kuwa na hela, njaa inamuogopa tajiri.
Amen. Amen.
Maskini utasikia namu ya kuku, umekuwa mwewe.
Yes. Ndio.
Lakini huwezi ukasikia hata siku moja tajiri anakuambia eti ni namu ya kuku. Lakini mwewe utamwona tu anazungukia.
Ndio.
Mungu akupe neema kula vizuri, namaanisha hivyo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea neema kula vizuri wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Tito 2:11 mpaka 14. Msomaji nisomee hapo.
Tito 2 mstari wa 11 mpaka 14, na unasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Neema ya Mungu ikafunuliwe sasa.
Amen.
Unataka neema ya Mungu ya aina ipi? Je, ya mavazi? Je, ya chakula? Je, ya pesa? Unataka neema ipi ifunuliwe kwako? Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Unataka neema nini ifunuliwe kwako? Ya pesa. Pokea sana haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu.
Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya nani? Utaona kule alifanyika masikini kwa ajili ya nani? Na huko amejitoa tena kwa ajili ya nani? Yaani wewe, Mungu anakupenda sana.
Amen.
Mungu angehesabu maovu yako, usingekuwepo. Usingekuwepo.
Amen.
Ni neema tu.
Yes.
Ni neema tu nakwambia.
Amen. Amen. Amen.
Wengine hata makaburieni wangekuwa shaka poteaga.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yaani wengine makaburieni wangekuwa wameshaota nyasi.
Ndio.
Mchapie Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Endelea.
Soma mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe.
Umesafishwa, umetakaswa, umeoshwa.
Ndio. Yes.
Unajua kazi ya utakaso inaendana na kazi ya neema, inaendana na kazi ya rehema.
Amen. Amen.
Yesu Kristo alikuwa ni Mungu 100%, lakini kabla kuanza huduma alikwenda kutakaswa.
Ndio.
Alafu neema ya Mungu ikaja juu yake, inamaanisha Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Roho Mtakatifu akae sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Akufanyie wepesi, akufundishe namna ya kuziteka pesa, kuzimiliki pesa.
Ndio.
Halo, halo, halo.
Amen. Amen. Amen.
Kumiliki pesa ni haki yako.
Amen.
Kumiliki vitu vya thamani ni haki yako.
Ndio.
Watu wanasema cha kwako ndio kinakusaidia.
Amen.
Wewe leo unamiliki nini?
Amen.
Yesu anakuambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Yes.
Ukiangalia mjini unakaa chumba kimoja, mashambani huna hata pa kulima.
Ndio.
Sasa Yesu anawaza nikubarikiwe wapi sasa?
Amen. Yes.
Halo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa laana hiyo.
Nakataa laana hiyo.
Ninakataa laana kwa jina la Yesu.
Nakataa laana. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa laana.
Nakataa laana.
Achia mashamba yangu.
Achia mashamba yangu.
Achia biashara zangu kwa jina la Yesu.
Achia biashara zangu. Kwa jina la Yesu.
Ndivyo hii 2025 lazima umiliki biashara kubwa.
Amen. Amen.
Wewe una uwezo wa kwenda Dubai, una uwezo wa kwenda China, una uwezo wa kwenda Uganda, una uwezo wa kwenda Kongo kuleta biashara.
Ndio.
Nenda.
Yes.
Njia ni nyeupe. Pokea kusafiri kwa ndege kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea upako wa kusafiri kwa ndege kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Pokea biashara kubwa kubwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Hiyo ni neema.
Amen.
Hiyo ni nini?
Neema.
Sijui nimevukaje, Mungu ndiye anajua.
Ndio.
Halo.
Amen.
Ila mimi najua tu neno moja kwamba atamtuma malaika wake anichukue mpaka pale aliponiandalia.
Yes. Ndio. Amen.
Huyo malaika akuchukue kukutoa kwenye umaskini, kukutoa kwenye madeni, kukutoa kwenye mikosi, kukutoa kwenye magonjwa, kukutoa katikati ya maadui, akupeleke sehemu salama.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haijalishi wanakusukuma sana ili uanguke, lakini Mungu akusaidie.
Yes. Amen.
Mungu wa neema na rehema akusaidie, atusaidie, nchi yetu aisaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dakika moja, nyanyua mkono wako, tushukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Umekwenda vizuri, amani imekuwepo.
Amen.
Ndugu, yalikuwa yameandaliwa machafuko yale ya juu, ni magoti tu ya watu, ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na maneno na neno la mtumishi kwamba uchaguzi utakuwa nini?
Amen. Amani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali shetani alikuwa ameandaa mabaya. Halo.
Amen.
Hivi unajua kibinadamu hata sisemu walikuwa hawapigi.
Ndio.
Mnajua hilo?
Amen.
Sasa hawa watu wengine kwa nini wameamua kunyamaza? Nasema hivi, kwa mkono mmoja, nyanyua mkono mmoja hivi mshukuru Mungu hata kwa hii amani tuliyokuwepo. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu kabisa. Pia Mungu asante. Kadhalika na uchaguzi mkubwa utakuwa wa amani. Utakuwa wa amani kabisa. Tunakataa mauti, tunakataa vurugu, tunakataa kelele. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwanzo sura 19 mstari wa 19
Mstari.
wa 19.
Na wanasema, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nao umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa
Mungu akazidishe rehema za kwake kwako, kwetu, kwangu, kwa taifa letu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Rehema za Mungu zikazidishwe.
Amen.
Hakustahili kumiliki mamilioni, waanze kumiliki mamilioni sasa.
Yes. Amen.
Hii habari ya kukaa kwenye mashingi sijui 900 nini na kuhesabu 100 100.
Ndio.
Toka katika mchezo.
Amen. Amen.
100, 200, 300.
Kwa jina la Yesu.